Okay, mambo vipi wadau wetu wa FABIDIGO TV, karibuni sana katika YouTube channel ya Fabidigo. Usisahau kusubscribe, kulike na comment. Na habari ambayo tumeleta sasa hivi ni kuhusiana na mchezaji Pacome Zouzoua. Pacome Zouzoua kupiga tiktak hadi Simba Football Club. Ni habari ya watani wa jadi wa Simba na Yanga kuibiana wachezaji, wapo katika competition ya kutaka kuibiana wachezaji baada ya Yanga Football Club kuiba wachezaji wa Simba kwa muda mrefu na kuweza kuwashinda Simba kwa miaka 4 kuchukua kombe la Tanzania na pia kuweza kuwapiga Simba mara 5 mfululizo. Sasa ni zamu ya Simba kwanza kutafuta mbinu jinsi gani wameweza kuwafunga Simba. Hatua ya Yanga kuweza kumpiga Simba ni pale ambapo walifanikiwa kuwachukua wachezaji wengi wanaoachwa na Simba kwenda Yanga, kwa sababu ni siri ambazo walikuwa wanazifahamu ni kutoka wachezaji wale. Mchezaji Mkude alitoka Simba kaenda Yanga baada ya kuachwa na Simba, kusema Simba walisema Mkude ni mlevi, akaenda Yanga. Na kuna mchezaji Okla aliyetoka Simba alienda kwao akarudi Yanga, lakini kumbuka alicheza Simba. Kuna mchezaji Baleke alitoka Simba kaenda Yanga. Kuna mchezaji Chama alitoka Simba kaenda Yanga. Kuna mchezaji huyu Mwenda, Patrick Mwenda alitoka Simba kaenda Singida kaenda Yanga. Hao wote walikuwa wanajua mbinu za Simba Football Club kwamba wanashindaje. Kumbuka kwamba Manara alitoka Simba kaenda Yanga. Kumbuka kwamba wote hao ni watu ambao walicheza wakati mmoja au walitumikia Simba wakati mmoja na wote wakahamia Yanga. Kuna vitu fulani vinaongezeka kwamba mbinu fulani ambazo zilikuwa zinatumika na Simba labda Yanga wakazipata, ndio maana Yanga ameweza kuwanyanyasa Simba katika msimu huu na kuwapiga mara 5 kwa bila. Sasa vikao vya Simba Football Club za wachezaji na sana viongozi wa Simba akiwepo Mo Dewji na Mangungu na kina Try Again wakifikiria jinsi gani waweze kufanikisha jinsi ya kupambana na Yanga, maana sasa hivi wamekuwa ni wateja. Simba Football Club wamekuwa ni wateja kwa Yanga, maana mbinu wamezidiwa. Sasa mmojawapo ni hii ya kwanza kuchukua wachezaji wao ili kuweza kuwabomoa na kuweza kufanya kitu fulani, kuweza kujua siri za Yanga ni wapi ambapo Simba wanafeli mpaka wanapigwa na Yanga matano mfululizo, yani mara 5 mfululizo. Hii ni kitu ambacho tumekileta sisi kama FABIDIGO TV kwamba Pacome Zouzoua anahisiwa na kuchukuliwa na Simba Football Club ili waweze kupata uimara Simba na kuibomoa Yanga, ili wa Yanga wanavyokuwa na msajili mbadala wa Pacome wanakuwa wanajijenga. Kwa habari hii ni habari ya ukweli ambayo ipo wazi. Usisahau kusubscribe.